Sana.
Wanadamu hata politicians don't dare.
Wanadamu hata wanasiasa usijaribu.
Usijaribu, ni kigeugeu sana.
Usijaribu, ni kigeugeu sana.
Wanadamu hata wanasiasa ni bure sana. Wanadamu hata wanasiasa ni mbaya sana.
Wanadamu hata wanasiasa ni mbaya sana.
Lakini Yesu anaokoa hata walevi.
Lakini Yesu anaokoa hata walevi.
Anaitwa mfalme wa utukufu.
Anaitwa mfalme wa utukufu.
Listen to me.
Nisikizeni.
The way he is now, he can enter heaven now and you with your gowns you remain.
Jinsi alivyo sasa, anaweza ingia mbinguni sasa na wewe na vazi lako refu ubaki.
Wewe na vazi yako refu utabaki tu.
Wewe na vazi lako refu ubaki.
Because the one who was condemned on the tree
Kwa sababu yeye aliyehukumiwa kwenye moto alimtambua Yesu akaingia mbinguni.
recognized Jesus and entered heaven. But the people that thought they knew Jesus
Lakini watu ambao walidhania wanamjua Yesu, wanajua Mungu, hawakuingia.
and they knew God did not enter. Listen, beloved people, just remain here.
Nisikizeni watu wapendwa,
We are going to preach with you.
wewe baki tu hapa, tutahubiri na wewe.
Tunahubiri na wewe leo. The book of John, Mark chapter number 10 verse 46.
Marko mlango wa 10:46.
Don't touch this man.
Usiguze mtu huyo.
He is safe in the house of the Lord.
Yuko salama katika nyumba ya Bwana.
He is safe.
Yuko salama.
He is also the son of David.
Pia yeye ni mwana wa Daudi.
He deserves to enter in the kingdom of God.
Anastahili kuingia kwa ufalme wa Mungu.
Will be all types of human beings.
Itakuwa aina yote ya wanadamu.
Wezi waliookolewa kwa msalaba juu,
Wezi waliokolewa kwa msalaba pale juu, hata walevi wataingia pale na watakutana na Yesu na watasherehekea milele.
hata walevi wataingia pale na watakutana na Yesu na watasherekea milele. Ufalme wa Mungu ni ya watu wote.
Ufalme wa Mungu ni wa watu wote.
Look at this now.
Tazama hii.
Mark chapter 10 verse 46.
Marko 10:46.
Oh, you want to throw away this one? I told you. I told you.
Niliwaambia
Amewacha sigara, ameniambia nitupe mbali. Ameniambia hii sigara nitupe mbali. Ameniambia hivyo, hata mwingine amekuja. That is how people will enter the kingdom. Now look, this is sigara. Walevi wamewacha, wametupa, wamesema wanataka Yesu. Wamekuja. When the church rejected Jesus,
wakati kanisa lilimkataa Yesu, wezi wakamkubali Yesu, wakaona ufalme.
thieves accepted Jesus. When they saw the kingdom. Hii sigara imeisha leo.
Hii sigara imeisha leo.
Yesu mwenye nguvu hata amepeana mpaka kiberiti ya sigara.
Yesu mwenye nguvu amepeana mpaka kiberiti ya sigara.
Usiposhangilia shauri yako sasa. Shauri yako sana, maana mimi Bwana wangu Yesu anashinda.
Kwa maana mimi Bwana wangu Yesu anashinda.
Yeye na ulevi wake amechagua Yesu.
Yeye na ulevi wake amechagua Yesu.
Wewe na ujana wako umeogopa, lakini huyu mbinguni anaona, maana Yesu ni watu wote.
Wewe na ujana wako umeogopa, lakini huyu mbinguni anaona. Maana Yesu ni wa watu wote.
Look at this now.
Tazama hili sasa.
The book of Mark chapter 10 verse 46.
Marko 10:46.
Umepea kiti, okay, mpee kiti akalie basi. That's very powerful. Hata mwingine ako hapa chini. What a church when you are preaching and walevi wamekuzunguka. That is very powerful.
Wakati unahubiri na walevi wamekuzunguka, hiyo ni ya nguvu kabisa.
They have run to their king.
Wamekimbia kwa mfalme wao.
Verse 46 is saying, he's saying, then they came to Jericho.
46 anasema kisha wakafika Yeriko.
As Jesus and his disciples together with a large crowd were leaving the city.
Yesu alipokuwa akiondoka mjini na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu walikuwa wanatoka mjini.
And blind man Bartimaeus, which means son of Timaeus,
Kipofu mmoja Bartimayo mwana wa Timayo
was sitting by the roadside,
alikuwa ameketi kando ya njia akiomba.
begging. When he heard that it was Jesus of Nazareth,
Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti, akaanza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
he began to shout, Jesus, son of David, have mercy on me. Jesus, son of David, have mercy on me.
Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
But listen to the people. Listen.
Lakini wasikize watu, sikiza watu hapa.
Listen to the people here. Look at what they told him.
Tazama alichoambiwa.
They told him,
Wakamwambia, wengi wakamkemea,
many rebuked him and told him to be quiet.
wakamwambia anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti akisema, mwana wa Daudi,
But he shouted all the more, Son of David. Oh, another one appeared is sigara. That's very powerful. The son of David, have mercy on me.
mwana wa Daudi, nihurumie, mwana wa Daudi.
Son of David. And he said, Jesus stopped.
Anasema Yesu akasimama.
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
Jesus stopped.
Yesu akasimama akasema nini?
And what did he say? Call him.
Muiteni.
Jesus stopped and said, call him.
Yesu akasimama akasema, muiteni yeye.
Thank you for coming.
Asanteni kwa kuja.
Waletee viti vingine.
Waleteni viti.
Toa watu kwa viti, pea walevi wakalie, wamepokea, wamechagua Yesu. Hallelujah. We have more chairs for them.
Tuna viti vingi kwa ajili yao.
Don't worry.
Msijali.
This is how the church is built.
Hivi ndivyo kanisa linajengwa.
It means the Lord is saying,
Inamaanisha Bwana anasema mji huu
this town needs to be set free from alcoholism.
inahitaji kuwekwa huru kutoka kwa ulevi.
This town here, which means the prison that is destroying people's homes
Mji huu hapa, ambayo yamaanisha ile gereza ambayo inaharibu maboma ya watu katika mji huu ni ulevi.
in this town is alcoholism. Is alcoholism.
Ni ulevi.
It is a prison destroying this city.
Ni gereza inayoharibu mji huu.
But blessed are they
Lakini wamebarikiwa wale wanaomgeukia Yesu.
who turns to Jesus. Many rebuked him and told him to be quiet.
Wengi wakamkemea, wakamwambia anyamaze kimya.
But he shouted all the more, Son of David, have mercy on me.
Akazidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, nihurumie.
How many are saying like that today?
Wangapi wanasema hivyo leo?
Then he said, Jesus stopped and said, call him, call him.
Kisha akasema, Yesu akasimama akasema, mwiteni, mwiteni.
So they called the blind man.
Hivyo wakamwita yule mtu kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka miguuni pako, anakuita,
They told him, cheer up, on your feet. He is calling you. He is calling you home.
anakuita urudi nyumbani.
Cheer up.
Jipe moyo, jipe moyo, anakuita nyumbani.
Cheer up. He is calling you home. Cheer up.
Jipe moyo, inuka.
Rise up. Jesus is calling you home.
Yesu anakuita uende nyumbani.
The people who are discouraging him, they told him, keep quiet.
Watu waliokuwa wanamshusha moyo wakamwambia, nyamaza, unapiga kelele, wewe unatuaibisha, wewe wacha kuhubiri kunena.
You are making noise. You are shaming us. Stop speaking. Then he kept crying.
Akazidi kupaza sauti, hakuwasikiza.
He did not listen to them. He said, Son of David, Son of David, have mercy.
Akasema, Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi, nihurumie.
And Son of David stopped and said, call him, call him home.
Na mwana wa Daudi akasimama akasema, mwiteni, mwiteni nyumbani.
Jesus is calling you home
Yesu anakuita urudi nyumbani kutoka kokote uliko, rudi kwa Yesu.
from wherever you are. Come to Jesus like the thief on the cross.
Kama mwizi msalabani, ukimtambua na nguvu zake, ukimtambua atakuleta nyumbani.
If you recognize him and his power, if you recognize him, he will bring you home. He said, call him.
Akasema muiteni, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita.
And they told him, cheer up, rise up. He is calling you. Oh, how I wish Jesus can be the only one calling us, not men.
Laiti gani natamani Yesu tu wao pekee anatuita, si wanadamu.
I am closing with this scripture now.
Nafunga na andiko hili sasa.
He says he's calling you.
Anasema anakuita.
But now look at verse Isaiah 51. I'm closing.
Tazama Isaya 51 napofunga.
Isaiah 51 verse 9.
Isaya 51 mstari wa 9.
How many of you love Jesus?
Wangapi miongoni mwenu mnampenda Yesu?
I see you that side.
Na waona upande ule karibu na ile lori pale.
Next to the lorry there. I see you.
Na waona ni marafiki zangu pia.
They are my friends also. Yeah, they are. You think they are not? Mnasikia mpaka hapa? Kumbe injili inafika mpaka hapa. Kwa hivyo wale wa huko wasiringe, wasifikirie eti wao ndio wanasikia. Hata nyinyi mnasikia hapa. Hallelujah. Asanteni sana. So tukasema yule mwizi, imagine pale juu alikuwa ameshakuwa condemned. Wakamwambia yeye hawezi, yeye ni bure kabisa, hata waiona nini, akutana na Yesu msalabani. Akaambia Yesu, Son of David, have mercy on me. And Jesus told him, today paradise, today. It doesn't matter your name, your culture, your tradition, your tribe, your people, but today paradise.
Haijalishi lugha yako, rangi yako ama kabila yako, lakini leo unaenda paradiso.
Leo ni Paradiso Express.
Leo ni paradiso moja kwa moja.
Akaingia paradiso bila kubatizwa. Hata hakuenda kanisani, yeye aliingia direct pale paradiso. Sasa leo nimekuja kuambia Yesu is still calling us.
Nimekuja kuambia Yesu bado anatuita.
And if we love him, he will help us also.
Ikiwa tutampenda atatupenda pia.
It doesn't matter what you are going through.
Haijalishi ni nini unapitia.
The Lord Jesus loves you so much.
Bwana Yesu anakupenda sana.
Let me read the book of Isaiah, si ndio?
Wacha nisome kitabu cha Isaya.
Then after reading it, I'll come back to you here.
Kisha baada ya kusoma nitarudi kwenu.
I want to preach from here. This side is better. The gospel is better here.
Nataka nihubiri kutoka upande huu, injili ni mzuri huku.
The thieves on the cross received Jesus.
Wezi kwenye msalaba walimpokea Yesu.
The thieves on the cross received Jesus.
Yule mwizi msalabani alimpokea Yesu.
And Bartimaeus is saying, have mercy.
Na Bartimayo anasema nihurumie.
Bartimaeus, son of Timaeus, he has entered now.
Bartimayo mwana wa Timayo ameingia sasa.
Let us see, I'm closing.
Wacha tuone inapofunga
What Isaiah is saying in Isaiah 51,
kile ambacho Isaya anasema katika Isaya 51 mstari wa 9.
verse 9. Look at what he's saying.
Tazama anachosema.
Awake, awake, arm of the Lord.
Amuka, amuka, jivike nguvu.
Clothe yourself with strength.
Amuka ujitie nguvu mkono wa Bwana.
Awake as the days gone by,
Amuka kama siku zilizopita, kama vile vizazi vya zamani.
as in generation of old. Was it not you who cut Rahab into pieces,
Si ni wewe uliyemkata Rahabu vipande vipande, uliyemchoma yule joka?
who pierced the monster? He's saying, was it not you who dried up the sea?
Anasema si wewe uliyekausha bahari?
Was it not you who dried up the sea?
Je, sio wewe uliyekausha bahari?
Was it not you?
Je, si wewe?
And then he's saying,
Kisha anasema
the waters of the great deep,
maji makuu ya mto ya vilindi vya maji,
who made road in the depths of the sea,
uliyefanya barabara vilindini vya bahari,
so that the redeemed might cross over.
ili waliokombolewa wapate kuvuka.
Those the Lord had rescued will return.
Wale waliopewa fidia na Bwana watarudi,
They will enter Zion with singing.
wataingia Zayuni wakiimba.
Everlasting joy will crown their heads.
Furaha ya milele itakuwa taji juu ya vichwa vyao.
Gladness and joy will overtake them, and sorrow and sing will flee away.
Furaha na shangwe zitawapata. Huzuni na kulia kwa uchungu kutatoweka.
I, even I, he who comforts you.
Mimi, hata mimi, mimi ndimi ninayewafariji ninyi.
Who are you that you fear, you fear metal man?
Ninyi ni nani kwamba muogope wanadamu wanaokufa?
Human beings are but grass.
Wanadamu ambao ni majani tu, kwamba mnamsahau Bwana muumba wenu,
That you forget the Lord your maker, who dresses you out like it from heaven,
aliyezitandaza mbingu na kuiweka misingi ya dunia, aliyeweka misingi ya dunia,
and who laid the foundation of the earth, that you have constant terror over day, over every day,
kwamba mnaishi katika hofu siku zote kwa sababu ya ghadhabu ya udhalimu ambaye nia yake ni kuangamiza.
because the wrath of the oppressor, who is bent on destruction. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. Sing, I, even I.
Anasema mimi na mimi.
Is it not you who destroyed Pharaoh?
Je, si wewe uliyemwangamiza Farao?
Is it not you who dried the Red Sea?
Je, sio wewe uliyekausha bahari Shamu?
Is it not you who pierced Rahab into pieces?
Je, sio wewe uliyemkatakata Rahabu vipande vipande?
Is it not you who overthrown Satan?
Je, si wewe ambao ulimtupa chini shetani?
Is it not you who made Nebuchadnezzar to eat grass?
Je, sio wewe uliyefanya Nebukadneza akule nyasi?
Is it not you who was crucified for me?
Je, si wewe uliyesulubiwa kwa sababu yangu?
Is it not you, the Son of David?
Je, si wewe mwana wa Daudi?
Is it not you, the Redeemer?
Je, si wewe mkombozi?
Is it not you who dries the sea?
Je, si wewe ambaye unakausha bahari?
Is it not you who shakes the mountain?
Je, si wewe unayetikisa milima?
Is it not you?
Je, si wewe ukimgeukia yeye
If you turn to him, he can dry the sea in your life.
anaweza kausha bahari maishani mwako?
If you turn to him, he can shake the mountains in your life
Ukimgeukia anaweza tingiza milima maishani mwako
and pierce the dragons in your life.
na kuvidunga wale joka mikati wake maisha yako.
Jesus of Nazareth.
Yesu wa Nazareti, wangapi wanampenda?
How many love him? Let me go back to my friends.
Wacha nirudi kwa marafiki zangu.
I'm about to close, but I can't close until I go back to them.
Niko karibu kufunga, lakini sitafunga mpaka nirudi pale.
He's saying, is it not you?
Anasema si wewe.
Is it not you that dried the Red Sea?
Je, si wewe uliyekausha bahari Shamu?
The power of the cross.
Nguvu ya msalaba.
Is it not you that dried the Red Sea?
Je, si wewe uliyekausha bahari Shamu?
Is it not you that destroyed the power of the enemy?
Je, si wewe uliharibu nguvu ya adui?
He is introducing the Lord there.
Anamtambulisha Bwana pale.
And he's saying, is it not you who destroyed Nebuchadnezzar?
Anasema je, si wewe ulimwangamiza Nebukadneza?
Is it not you who subdued Pharaoh?
Je, si wewe uliyemshinda Farao?
Pharaoh and his armies are in the waters with their vehicles inside the Red Sea.
Farao na majeshi yake wako kwenye maji na magari ya farasi ndani ya bahari Shamu, katikati ya bahari.
At the heart of the sea, Pharaoh is down there.
Farao yuko pale chini.
Is it not you the conqueror?
Je, sio wewe mshindi?
Is it Not you?
Je, si wewe?
If you recognize him, he is able to help you.
Ikiwa unamtambua yeye, anaweza kukusaidia.
Jesus of Nazareth.
Yesu wa Nazareti.
So beloved people, you love Jesus, right?
Kwa hivyo watu wapendwa, mnampenda Yesu, sivyo?
That is why we came to tell you, he loves you too.
Ndio maana tulikuja kuwaambia anawapenda pia.
He loves you too. So I want to close this service now.
Anawapenda pia. Nataka tufunge ibada hii sasa.
But I want us to cross all of us there and go pray.
Lakini sasa nataka sote tuvuke upande huu tuombe.
Is it all right with you?
Je, ni sawa kwenu?
We will watch on the vehicle so that we can cross all of us there and go and pray together. Is that okay? Okay, let us go then. Let us go, please. Come. Kujeni tu. Oh, uwacha Kiswahili. Kujeni tu, please. Just come. Just come. Bring them.
Njoni tu.
Watch the vehicles, please.
Chunga magari tafadhali.
Just bring them, please. Just follow me, everybody. Follow me. Even here, come, come, come. Just come.
Munifuate kila mtu hata hapa.
Follow me from all over.
Munifuate kutoka kila mahali.
He's saying was rejected by the thieves, accepted him.
Anasema alikataliwa lakini mwezi wakamkubali.
And he entered direct.
Akaingia moja kwa moja.
Without baptism.
Pamoja bila kubatizwa.
Kujeni to just come. Just come to me.
Njoni tu.
Just come. I love these guys, especially the new ones that have never been in the ministry. They know the Lord. They love the Lord. Karibu sana, please.
Napenda watu hawa haswa sana ambao hawajakuwa katika huduma wanampenda Bwana.
Thank you for coming, mzee. Nashukuru sana.
Asanteni kwa kuja.
Yesu anakupenda sana.
Yesu anakupenda sana.
Alikufa pale msalabani kwa ajili yako.
Alikufa pale msalabani kwa ajili yako.
Karibu sana sana. Thank you very much. Everybody come. Just let them come now. Please don't stop them.
Waacheni tu wakuje, msiwazuie.
Hata msiwavute, wacha watakuja tu. Hawa ndio watu wetu. Hawa ndio tulikuja kwa ajili ya hawa.
Hawa ndio tulikuja kwa ajili yao.
Hawa ndio Yesu aliwafia.
Hawa ndio Yesu aliwafia.
Hata nyinyi ndani ya hema siwataki hapo, kwa sababu hema sio kwenu. Wacha kondoo wakae kwa hema, nyinyi mkae kwa jua huko. Nyinyi hata mkikaa kwa mvua huko hatuna shida. Nyinyi hata sisi leo bora Yesu amepata kondoo mpya. Nyinyi hata sasa mkikaa kwa hema si hatujali. Kujeni karibu na mimi hapa. Where are people? Come, bring them close. I. Anasema a man of sorrow
Anasema mtu wa huzuni ajuaye mateso
and familiar with suffering. And he was received by thieves.
alipokelewa na viwezi.
Wezi ndio walimpokea.
Wezi ndio walimpokea.
Aliyenifia yu hai leo.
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 Give them chance to come close to the Lord.
Wapeni fursa ya kuja karibu na Bwana.
Thank you, my friend, for coming.
Asante rafiki yangu kwa kuja.
Thank you very much for coming.
Asante sana kwa kuja.
I saw you down there.
Nilikuona pale chini na kujua.
I know you. Karibuni sana. Thank you. Lift up your hands, everybody. Let us worship him.
Inueni juu mikono yenu kila mtu, wote tumwabudu.
Please sing strongly for Christ. Sing strongly for Christ now. We are closing. Put it close in here. I want to hear worship now. It is coming. It is coming now. Lift up your hands.
Inueni juu mikono yenu.
Inua tu mikono yako kwa Yesu, please. Please, I beg you. I beg you, please.
Nawaomba tafadhali.
Just lift up your hand to the Lord.
Inueni juu mikono yenu kwa Bwana.
I hear no backup. I hear no backup here. I want sweet, different voices. Mwana wa Mungu yu hai. Wangapi wanampenda Yesu? Just worship, worship higher. Thank you for lifting up your hand to him. The thief on the cross,
Yule mwizi msalabani
he chose Jesus.
alimchagua Yesu.
Worship higher, higher, Finally, it's being worshipped in Kandaria. Anakupenda sana. Alikataliwa sana. Yesu mwana wa Mungu. Aliteseka sana msalabani. Aliyenifia aliyenifia. Listen, beloved people.
Nisikizeni watu wapendwa.
Listen to me.
Nisikizeni.
Time comes when a people chooses Jesus.
Wakati unafika ambapo watu wanamchagua Yesu.
When you say enough is enough.
Wakati unasema yatosha, yatosha.
I think it is right for me to turn to Jesus.
Na kisia sasa ni wakati wa kufaa mimi kumgeukia Yesu.
And Isaiah is asking, is it not you who dried the sea?
Isaya anauliza, Je, si wewe uliyekausha bahari?
Who stopped Jordan?
Uliyekomesha, uliyesimamisha Yordani?
Is it not you that brought down Pharaoh with his kingdom?
Je, si wewe uliyemleta chini Farao na ufalme wake?
Is it not you that caused Nebuchadnezzar to eat grass?
Je, sio wewe uliyemfanya Nebukadneza aje ale nyasi?
Meaning recognition of the authority of God.
Kumaanisha kutambua mamlaka ya Mungu.
And then the thief here turned to him and told him, Lord,
Na kisha mwizi hapa alimgeukia na kumwambia, Bwana, unikumbuke kwa ufalme wako.
remember me in your kingdom. And he also turned and told him, today,
Akageuka pia akamwambia, leo utakuwa pamoja nami paradiso.
you will be with me in paradise. And the Lord saved him just like that.
Na Bwana akamuokoa hivyo tu.
And he entered the heavens of God.
Akaingia katika mbingu za Mungu.
But the thief there on the left
Lakini mwizi upande wa kushoto akamtukana Yesu.
abused Jesus. To him, Jesus was so weak, not reliable, not dependable, cannot be trusted.
Kwake yeye Yesu alikuwa mdhaifu, hawezi tegemewa, hawezi tegemewa, hawezi tumainiwa.
He did not rely on Jesus.
Hakumtegemea Yesu, akamtukana Yesu, akakosa mbingu.
He abused Jesus and he missed heaven. He was so close to the heaven of God, but he missed heaven.
Alikuwa karibu karibu na mbingu ya Mungu, lakini alikosa mbingu.
I don't know how many of you here
Sijui ni wangapi miongoni mwenu hapa leo hii watamchagua Yesu na kusema hapana, siwezi mkataa.
will today choose Jesus and say, Hapana, I cannot reject him. They rejected him so much on the cross.
Walimkataa sana msalabani.
Let me not join that bandwagon.
Wacha nisiungane na hiyo kikundi.
I can't join that team that abused Jesus.
Siwezi kuungana na kikundi hicho ambayo walimtusi Yesu, walimtusi hadharani, wakamtundika pale juu, wakamtukana, hata wakadunga ubavu wake.
They abused him publicly. They hanged him up there. And they abused him. Even they pierced his side. So today, I don't know how many of you
Hivyo leo sijui ni wangapi miongoni mwenu
would wish to recognize authority of Jesus on the cross.
wangependa kutambua mamlaka ya Yesu msalabani.
If you'd wish to do so,
Ikiwa ungependa kufanya hivyo, tafadhali inua mkono wako juu kutoka kwa hiari yako mwenyewe.
then please lift up your hand. Just from your own hiari yako. You say, Hapana, he was hung there for me for many hours.
Unasema hapana, alitundikwa pale kwa sababu yangu kwa masaa mengi, hakukata tamaa ili aokoe familia yangu, aniokoe kutoka gerezani.
He did not give up, that he may save my family, that he may rescue me from the jail. Joseph turned to him and told him, if you arrive before Pharaoh,
Yusufu alimgeukia akamwambia, ikiwa utaniruhusu niende mbele, ukifika mbele ya Farao nikumbuke.
if you arrive before Pharaoh, remember me. And he did not remember Joseph.
Na hakumkumbuka Yusufu, lakini Yesu alimkumbuka mwizi.
But Jesus remembered the thief. Reliable is my King.
Ni mfalme wangu ni wa kutegemewa, anayeweza kutegemewa ni Yesu wa Nazareti.
Dependable is Jesus of Nazareth. If you rely on him today, he can remember your family.
Ukimtegemea leo atakumbuka familia yako.
Lift up your hand very high.
Inueni juu mikono yenu, juu sana, juu zaidi kabisa unavyoweza kuinua, na useme kwa sauti kubwa.
Very, very high. The highest you can raise. And say louder, Bwana Yesu mkuu, siku ya leo ninatubu dhambi zangu zote. Ninatubu dhambi zangu zote. Kuanzia siku yangu ya kuzaliwa hadi siku ya leo. Dhambi ya usherati, dhambi ya ulevi, laana zote, hata mila, kazi zote za giza, ninawacha leo. Ninachagua Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Ninawacha dhambi, ninawacha shetani na kazi zake zote. Ninawacha ulevi. Bwana Yesu mkuu, siku ya leo nakupa maisha yangu. Tafadhali Yesu, usinisahau, nirehemu, Mwana wa Mungu, tafadhali nirehemu, unioshe kwa damu yako, ondoa laana, ondoa laana, ondoa laana kwa damu yako. Bwana Yesu, ondoa ulevi kwa damu yako. Bwana Yesu, nipokee leo katika jina la Yesu. Leo ninavuka kuacha shetani na kazi zake zote na kukuchagua Yesu.
Uwe Bwana na Mwokozi wangu. Nimewacha shetani na kazi za giza. Nimechagua Yesu, Mwokozi wa maisha yangu, chemichemi ya roho yangu, mamlaka ya nguvu yangu. Yesu mfalme, Yesu kipenzi changu, nimekuchagua leo uwe Bwana na Mwokozi wangu katika jina la Yesu. Leo nimeokoka.